Matokeo ni kama ifuatavyo. Salum Rupia amepata kura 41. Sylvester Haule amepata kura 48. Benjamin Mwakasonda amepata kura 63. Saidi Kambi kura 83. Dominic Albinus amepata kura 105. Mustafa Imba 133. Wilbard Kilenzi kura 142. Livan Maro amepata kura 154. Omar Kimosa amepata kura, samahani kidogo. Wilbard Kilenzi kura 142. Semi Semi kura 147. Semi Yusuf Semi. Livan Maro 154. Omar Kimosa amepata kura 242. Saad Kimji amepata kura 304. Gerald Kiinga amepata kura 312.
Unasema wajumbe wao. Tumia laptop, tumia laptop.
Tunakwenda kwenye top 5. Ndio wajumbe wetu. Alexander Ngai 327. Muniri Saidi 330. Rodgers Gumbo 376. Seif Gulamali 478. Yanga Makaga 519. Nafasi ya makamu rais iligombewa na watu wawili. Iligombewa na Arafat Haji na Suma Mwaitenda. Suma Mwaitenda amepata kura 234. Arafat Haji amepata kura 545. Yanga oye! Katika uchaguzi wa kura za makamu wa rais zilizoharibika zilikuwa 6. Idadi waliopiga kura ni 785. Kwa hiyo namtangaza rasmi Bwana Arafat Haji kuwa makamu wa rais wa Yanga Africa. Na rais tumeshamtangaza tayari, Hersi Ali Said. Asanteni sana.
Kwa hiyo safu ya uongozi ya klabu ya Yanga inaongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Itakuwa na makamu wa rais Arafat Ali Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji ni Yanga Makaga, Alexander Francis Ngai, Muniri Saidi Suleimani, Rodgers Gumbo pamoja na Seif Hamisi Gulamali.